Karibu sana kwa siku nyingine tena katika kipindi chako cha Ongea na Mimi. Unaongea na mimi ili kutoa yale ambayo yako moyoni, ambayo yameshaota kutu, unatoa ili ubaki free na hatimaye ukaendelea na masuala yako mengine mengi mengineyo ambayo yanaendelea. Uko nami hapa Samir Rado ndani ya RFK TV Online. Tuko pamoja na siko mimi tu, anayeongea na mimi ni bibie ambayo naye tunakwenda kumtambua na yeye pia, lakini kumbuka kwamba kuna Sullivan.
Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Mathias mkoani Pwani. Kwa sasa shule inapokea wanafunzi wanaotaka kuhamia kidato cha kwanza na kidato cha tatu. Kwa mawasiliano piga simu namba 0715 210 812 au tembelea katika tovuti ya shule ya www.sullivanprovostschools.ac.tz. Kwa mitandao ya kijamii ni Sullivan Provost Schools. Sullivan Provost imewekeza kwenye nidhamu, rekodi nzuri ya matokeo ya mitihani ya ndani na kitaifa, elimu ya stadi za maisha, lugha ya Kichina pamoja na michezo mbalimbali.
Kwa majina naitwa Hanifa Moshi, ni mkazi wa Dodoma, maeneo ya Njedengwa.
Hanifa, wewe shughuli zako, mishughuliko, unashughulika na nini?
Mimi ni msanii wa kuigiza pia na nafanya biashara kupitia online.
Unafanya biashara gani?
Nauza madela na vijola.
Madela na vijora. Una duka?
Hapana, sina duka ila nauzia online. Yaani mzigo wangu naenda kufunga mjini, then napiga picha ya madela na vijola, naweka FB, naweka status. Kwa hiyo mtu akihitaji ni anachagua rangi, ananipigia simu, ananielekeza alipo, nampelekea, ananipa hela yangu, mambo mengine yanaendelea.
Na katika hiyo shughuli yako changamoto gani ambazo unakutana nazo?
Changamoto labda unakuta ni rafiki, labda unakuta rafiki yako anahitaji, amechagua ndio kijola, umempelekea, umeshamwambia bei, lakini unafika pale anakuambia bwana shogangu mimi nina kiasi hiki, kiasi kingine basi nipe kama siku mbili tatu nitakupatia. Kweli unakubali, unachukua ile hela nusu, unaenda nyumbani. Inafika ile siku unampigia simu, unamwambia subiri subiri kidogo, na yani inafika hata mwezi au wiki mbili wiki tatu, ambapo inakuwa sio maelewano. Kwa hiyo inakujia wewe hasira, unatamani yani hata umrudishie pesa yake ili uweze kuchukua nguo yako, lakini kitu ambacho kinakuwa hakiwezekani. Yani changamoto kama hizo, yani mtu anaahidi kitu alafu hatimizi.
Jamani, kujuana isiwe tabu. Haya maisha. Sasa wewe kama mimi kama hujani wewe kwa sababu rafiki yangu basi ndo unikwamishe katika manani, tutaelewana kweli? Hayo sio mambo. Huo ni upande mmoja. Kitu ambacho unaona kwamba hiki sitokisahau katika maisha yangu. Kuna kitu ambacho mtu anaona kwamba hiki hapana katika maisha yangu, hiki siwezi nikasahau. Ni nini?
Mzazi mwenzangu.
Unaona shughuli hiyo? Jamani, aha.
Ya mzazi mwenzangu ambaye ni mtu ambaye nilijitolea kwake kwa kila kitu kwa maisha yangu yote, kwamba sihitaji mwanaume mwingine zaidi yake kwa sababu amenioa, kaniweka ndani kwamba mimi ndo mke wake, hana mwanamke mwingine. Lakini kumbe nilichokuwa nakifikiria ni tofauti na alivyokuwa anafikiria.
Unaona shughuli?
Yaani hicho kitu ndo ambacho sintokuja kukisahau katika maisha yangu.
Ehe, akafanyaje?
Yaani tuseme mambo ya wanawake. Alikuwa anatoka kwenye mambo yake, akienda huko anakutana na wanawake wengine, akirudi nyumbani unajua kabisa huyu mtu ana mahusiano na mtu fulani. Basi unajitahidi kuongea naye kama mwanamke, ongea naye kama mume wako kistaarabu, lakini alikuwa anaona kama unamuingilia maisha yake. Vitu alivyokuwa ananifanyia uzalendo ukawa umenishinda. Nikaamua tu nikamwambia achukue 50 zake na mimi nichukue 50 zangu. Kila mtu akaa anaendelea na maisha yake. Lakini bado akaa mimi niko kwetu, bado anaendelea kunisumbua. Nikiwa nimetoka, akionana na mimi, yani vitu vya ajabu ajabu. Kwa hiyo ni sasa kama ni mtu bado yani anaendelea kusumbua moyo wangu, yani hataki kuniacha na maisha yangu wakati mimi nisha move yani na maisha yangu.
Sasa jamani. Kwa hiyo sasa ulizaa naye?
Ndio nimezaa naye.
Huwa anakuja kumwangalia mtoto?
Hapana.
Anamtunza mtoto?
Yaani kwa kulazimishana, yani mpaka umkumbushe, lakini sio yeye, yeye anakwambia ana muda wa kufanya mambo yake.
Kwa hiyo mimi ndo wajibu wangu mimi kujua mtoto anafanya nini, anakula, anafanyaje. Kwa hiyo mimi ndo wajibu wa kumtafuta yeye na yeye sio kunitafuta mimi hata kama nimezaa naye.
Sasa huyo ni mwanaume wako wa kwanza au ulianza na mwingine huyo ndio ukaja ukawa naye?
Na huyo ni wa pili.
Wa pili.
Yeah.
Sasa baada ya huyu, yani yule wa kwanza kwa nini hukuwa naye?
Yule wa kwanza sio kwamba sikuwa naye kwamba mimi ndo nilitaka, hapana. Kiufupi nilikuwa ndo kwenye mahusiano naye, tumedumu naye kama mwaka mmoja, lakini kuna mambo yalitokea, alipata ajali akawa amefariki. Kwa hiyo nipo tu ndo nimekaa ndo kuja kukutana na huyu, nimeanzisha naye mahusiano, nilikuwa bado sijafunga naye ndoa, nikaa nimeshika ujauzito. Baada ya kumuelezea akaambia kwa sababu una ujauzito inabidi tufunge ndoa. Kwa ndo tukawa tumefunga ndoa, ndo nikaanza sasa kuishi naye kama mke na mume tukiwa ndani ya ndoa.
Yule wa kwanza kabla ya kuwa naye ulikuwa una vipi, yani ulikuwa kabla hujaanza, ulikuwa ni shule?
No, nilikuwa sipo shule.
Ulikuwa ushamaliza?
Sikumaliza kwa sababu mimi sikumaliza mpaka form 4. Nilishia kidato cha pili kwa mambo tu ya kawaida kawaida. Unajua ukishafika sekondari unakutana na watu wa tofauti tofauti, makundi. Kwa hiyo nikaa nimeishia kidato cha pili. Nimekaa kama mwaka hivi ndo nikaanza mahusiano na huyo mkaka ambao kwa sasa hivi yuko mbele za haki.
Sasa yani siku ya kwanza kabisa sasa unakutana naye, yani ilikuwaje?
Ya, nakumbuka hiyo siku tulikuwa kwenye birthday ya rafiki yangu. Na ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza mimi kutoka, yani kutoka kwenda kwenye masherehe. Tumekaa, tunafurahi. Mimi sehemu nilikuwa nimekaa, nilikuwa nimekaa niko mwenyewe. Baadaye akawa amenifuata akaniuliza majina, nikamwambia naitwa Hanifa, akaniambia unakaa wapi, nikamuelekeza. Nikamwambia mimi nakaa Chinangali. Akaniambia unasoma, nikamwambia soma. Akasema da, mimi nimefurahi kampani yako. Nikamwambia haina shida. Tukawa tumeachana, kumbe yule ambaye alikuwa ana birthday ni brother yake.
Kwa hiyo sasa baada ya sasa yeye kuja pale, alivyokuwa anasema wewe nani jina lako sijui nini, ulikuwa unajua anakuelekea au ulikuwa tu unajua tu tunaulizana tu tukae tunywe visoda tuende zetu nyumbani?
Kiukweli hata mimi kuna muda alikuwa akinitazama na mimi nikimtazama, kuna ile ishara fulani hivi. Yaani kuna hisia fulani hivi zinakuja, sawa.
Kwako wewe. Kumbuka hujawahi
Sijawahi ndio, lakini sio kwamba mtu ambaye hajawahi eti hawezi akawa na hisia. Mimi ni binadamu.
kuja dadiki.
Mimi ni binadamu, nimekamilika. Kwa hiyo lazima niwe na hisia hata kama sijawahi.
Ah, kumbe ndio inakuwaga hivyo.
Ndio.
Kwa samani. Endelea.
Basi sherehe ikaisha, mimi nikaa nimeondoka zangu nyumbani na yenyewe akawa ameenda.
Ukumwachia namba ya simu?
Kwa siku ile sikuweza kumwachia namba ya simu kiukweli, ila mdogo wake ndo akanifuata kama siku tatu zimepita, akaanza kuniambia bwana, bro wangu ana shida na namba yako. Nikamwambia usimpe, kwa nini umpe namba yangu na kwa nini asije kuniambia? Akasema hamna, anaogopa sijui nini. Nikamwambia bwana, kama yeye ni mwanaume atanifuata mwenyewe.
Ngoja kwanza. Kumbuka ulikuwa na hisia wewe, ulimwangalia ukatetemeka.
Ndio, sasa kwa nini mimi nimjibu yule kumwambia kwamba nenda kampe? Yeye kama mwanaume ambaye amekamilika lazima ajiamini.
Ukuogopa kwamba huyu nikimjibu vingine huyu anaweza kaenda moja kwa moja, ngoja nimsaidie nimrahisishie.
Hapana, nyewe wanaume mnajua wanaume mnapendwa sana, yani mnapenda ile, yani sijui niseme mnapenda kwanza kujaribu kwanza waangalie, je, kweli nikienda hivi naweza nikafanikiwa. Kwa hiyo hata mwenyewe unavyoenda pale kumtongoza mwanamke kuna majibu mawili. Kuna kukataliwa na kukubaliwa. Hata yeye alivyomtuma alijua anapata majibu mawili, kukubali, kukataa. Kwa hiyo kama yeye alikuwa na mapenzi ya kweli hawezi kukata tamaa. Ndio kilichokuwa kwake, hakukata tamaa. Hata kama nilivyomjibu mdogo wake, aliendelea kunitafuta. Mwisho wa siku ikabidi nimpe namba. Tukawa tunachat message za kawaida, siku akafunguka kwenye message, lakini alinitumia message akaniambia kikweli nakupenda na nahitaji uwe mwanamke wangu. Nikamwambia bwana, mimi sitaki kwa sababu mimi sina mwanaume na sihitaji mwanaume kwa sasa. Mwanaume ambaye namhitaji ni mwanaume ambaye atakuwa anajulikana nyumbani kwetu. Akaambia mimi niko tayari.